Hi babe.
Ni nani alikuwa nafikiria
You promised me pocket money.
Maybe hauoni vizuri. Ebu.
pocket money.
Msichana ana text mzee anasema, "You promised me pocket money." Mzee anajibu anasema, "Sasa hata semester ni kuisha inaisha, lakini wacha nitume 5K, hiyo itakusaidia."
Ah, nimejua huyo ni Lilian yule cousin yangu, ni mimi namsomeshanga.
Babe.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, we are on road to 240,000 subscribers. Na hiyo ni target ya hii wiki. So I want all of us to do that. Assemble here and subscribe. And of course, we are on this challenge ya 2000 likes on this specific video so that unajua mkizilike tu hivi, mkizilike tu hivi, kila siku tutakuwa tunawawekea mbili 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 mbili, and I know that is something that you have been wanting. So if you want that to happen, you know what to do. And of course, I am back in the Garden of Eden and I'm still here with our people of the day. Niko na familia ya Mr. Anthony na mke wake. Sasa wewe, kwa sababu Mr. Anthony, clearly you are not divorced, you are still married culturally. Wazee hawajajua. We are going to say ni familia ya Mr. Anthony na mke wake. Sasa wewe ndo mke wake bado, si ndio?
Ndio.
Penina.
Ndio.
Mke wangu ni huyo kwa sasa.
Mke wako ni huyu, lakini according to mambo ya wazee,
Customary marriage. Mimi ndio mke wake.
wewe bado ndo unatambulika, kwa sababu hata akikuwa na events zozote ni wewe ndo unaenda nyumbani.
Ndio. Mimi ndio natambulikana nyumbani.
Yes. And of course tuko na Maya hapa. Maya, unasema this is like your husband. That is what you said. Si ni kweli?
Yes.
That means he's not your husband. He is like your husband.
Like, let me put it this way.
Yeah.
Not his like. Ni kama husband yangu. Ni venye tu hajatimiza venye mimi nataka.
Okay.
Na sasa hiyo ndio tutatimiza, na huyo ndiye atakuwa my, na tayari yeye ni my wife.
Hiyo ndo tatizo peke yake.
Sasa ni kupiga muhuri pap.
The problem is
Okay.
Yeah.
yule madam akujie hawa watoto, then hiyo nyumba iache kulipwa, yeye ajipange, cause mimi sasa nipelekwe huko home.
Na ukipelekwa huko mnaanza ku make your own babies.
Yes.
Ah, yeah.
Okay.
Na ni vizuri kuwa na ndoto za mchana.
Yeah.
So huyu ako na ndoto za mchana.
Nimezipenda za mchana.
Ah, hiyo si ndoto.
Kwani wewe Penina, are you expecting to get back with your husband?
Okay, I'm not expecting, but until he does it the right way.
Muulize.
Okay.
Yeah.
The right way ambayo ni gani?
Vile alileta mahari, arudi aambie wazee mambo iliisha.
Okay.
Bila hivyo hakuna mtu anafaa kuja kwa boma, bado ni boma yangu.
Si ukiachwa uachike, madam.
Hiyo boma tu.
So, kwa nini ulitoka kwa boma kama bado ni boma yako?
Nilisikia tu siko comfortable kwa sababu kusema ukweli, si unaona ilifikia mahali tutafanyiana vitu mbaya. Juu pia mi kwanza ni wa hasira na hakuna haja tuone huko kwa news ati sijui maybe niliua ama niliuliwa. Na sababu ya heshima ya watoto nikaondoa hizo. Unajua watoto wanaweza kuwa traumatized na ni watoto wa shule, so ndio tuka agree akae na watoto, nikae kando na asimamie kila kitu. So Anthony, wacha kudanganya huyu mtoto.
Wacha umeongea vizuri.
Mtoto hata kuvaa havai, uaibiki mzee.
Point of correction. Mtoto ni wewe. Mi usiniite mtoto.
Hata ukienda mbele ya wazee wenzako
Aje,
Kwani we unataka kuwa mtoto?
uaibiki. Hii ni
Mi ni
huyu si
mavazi gani?
mtoto.
mtoto, huyu si mtoto.
Hii ni
Tunakanga na wewe nikiwa mtoto.
Hey, hii mavazi yale napenda, yanapendeza,
mavazi gani?
Thank you.
si ndio? Yeah.
Uone anakaa shosho.
Unapendezwa na hii?
Kabisa.
We uone anakaa shosho.
Mi ni shosho nimemzalia.
Hata kitu kile nilikuwa nasema
Hai.
Wewe utatoka bila.
Ngoja.
kitu kimoja, hiyo anasema ya wazee, sijui customary itafanyika, lakini si hivi karibuni. Mambo yale yako kipawa mbele ni vyenye Maya nitamuintroduce kwetu, na ni hivi karibuni, na kutoka hapo hakuna function hata moja atakuja.
So akwende huko. Thank you.
Maya ndiye atakuwa huko.
Kanyanga kubwa kubwa,
Yeah.
Hadithi za mizimu, hadithi za mizimu.
madam.
Sasa okay, niulize plans zenyu za maisha zilikuwa gani when you guys got together, because he is 52, you are 24.
Maya ndiye tu kwa moyo wangu.
You know, he's even more than half your
Yeah.
Imagine
age. Sasa niulize
Alisema age doesn't matter.
wazazi
Yeah.
Hapa ni love.
wako. Okay.
baba yako.
Yeah.
Yeah.
Wazazi wako watamchukulia vipi?
Unasema like watakuwa tu sawa, si mi napata chenye nataka, I'm happy.
Yeah.
Atapeleka mahali kwetu, like hapo sioni mambo na age,
Okay.
Sasa wazazi wako wanajua uko wapi saa hizi?
si ndio? Ama niwapigie usikie?
Yeah.
Hmm?
Wazazi wako wanajua uko na huyu mzee kweli?
Nimekuhurumia.
Of course.
Hawajui
Pana kitu kimoja ningetaka kusema hapa. Katika hii maisha, age zote, maumbile, hakuna mzee kuliko mwingine. Zote siku hii ya leo tuliiona pamoja.
Okay.
Waambie.
Na kwa hivyo si kuzaliwa sio inamaanisha uzee wako, ni venye mtasikizana, na kuna kitu kinaitwa love.
Okay. Na hiyo ndo unapata hapa.
Hiyo ndio napata hapa, na kwa ulimwengu
Okay.
Umesikia eh?
wote ni sijaipata pengine.
kwa nini hukuenda nayo mazishi.
Huyu si mtu wa kupelekwa mazishi, ni mapatipati, maharusi harusi.
Juu sababu ni mjinga, unafichwa, unafichwa.
So huyu ngoja
Mbona hakupeleki kwenye watu wao wako ati mapatipati? Kwa sababu anakutumia kama kahaba.
Ati huyu ni wa kupelekwa party.
No.
Anakutumia kama kahaba.
Hapo nitaongea kidogo.
Okay.
Like hapo babe, hapo si fair by the way.
Lakini
Nilikuwa nafaa niende home but sijakwambia uniongeleshe wewe ati mbona hukupelekwa. Usini advice tafadhali na usiniambie. But babe, hapo hukufanya poa.
na ndio nimesema pale sikufanya poa, hiyo ni ya kupeleka
Unafaa unipeleke home. Na usisahau sitaki kuona hao watoto wake huko.
soon and very soon.
Achukue watoto wake apeleke na huko.
Hata huna haya,
Hata hiyo nyumba nitaifanyisha renovation.
hata huna haya,
Uhamishe watoto wako kwanza, mkae na wao, ni renovate hiyo nyumba.
huna haya. Mzee kama huyu ako na nywele nyeupe unamuita babe, babe.
Yeah. Yeah.
So niulize, let me ask you sweethearts.
My sweetheart. Ulikuwa unataka umuite hivyo ama? Mhm. Mbona inakuuma? By the way, mbona anaumwa?
Siumi hata siumi, nakuhurumia,
Mi usinihurumie.
Unahurumia nani?
nakuhurumia,
Unahurumia nani babe?
Imagine I'm very okay.
Ati atuhurumie.
Chukua.
Ati atuhurumie. Nani sasa wa kuhurumia mtu hapa?
nakuhurumia. Sitaki kuamkia hii,
Wacha kwanza tumhurumie kidogo.
Kwa nini nyinyi mnacheka?
Wacha hata nikuone vizuri.
sitaki kuamkia hii kiti. Nikiamkia kutakuwa kuzuri.
Amka
Anakaa kuhurumiwa na ati anatuhurumia.
Aki babe.
Ai, oh.
Hebu achukue hawa.
Hakuna mahali kuna niuma,
On a serious note, achukue watoto.
So hebu mzee. So we mzee, huyu msichana akisema bibi yako achukue watoto wanaenda.
Nakubali neno lake,
Okay.
Hata ni venye nakataa.
nalitia muhuri tu.
Okay.
Yeah.
hawaendi mahali.
Sasa niulize, kama ulikuwa unakubali kila kitu yenye anasema, hangekuja hapa siku ya leo.
Uliza.
That means amekuwa akikwambia babe, nipeleke nyumbani kwenyu, unakataa. Babe, nataka kukuja kuishi na wewe kwa boma yako, unakataa. That means amekuwa akikwambia umfanyie vitu na haufanyi.
Haya.
Tukifika hapa unakuja kumdanganya. Uoni hiyo?
Si kumdanganya.
I think una make sense.
Kitu kile kilikuwa tumekuwa tukipanga tutaenda. Nazo shughuli zingine zinatokezea hapa na pale.
Okay.
So tuna postpone. Lakini hii si tumesemea hapa, nakwambia tukitaja tumesema ni Sunday itakuwa hivyo.
Okay. Yaani wewe uko na excuses, excuses, excuses.
Yeah.
Miaka 2 walisema walidate miaka ngapi?
Unachukua miaka 2.
Miaka 2 mpaka wa leo. Kuwa mwerevu msichana.
Huyu ni mwelefu, huyu ni mwelefu sana.
Eh, hapana.
I'm very clever.
Yeah.
Sasa Maya, kwa sababu tuko hapa na wewe na huyu mzee ni kweli anasema anakupenda lakini hajaambia watu wao wowote. Hata mke wake ex-wife hakukuwa anajua wewe una exist. Watoto wake hawajui una exist. Na huyu ni mtu ambaye unasema you have given your all to. You want to have kids with him, you want to have a family together. Si ni kweli? Sasa mzee, hapa niko na simu yako. Na hii simu I'm going to go through it. Okay?
Yeah.
Kwa sababu wewe ni kama bado uko na mke huku lakini uko kwingine haujaamua, hauna msimamo. Kama ungekuwa na msimamo ungepeleka huyu msichana mazishi. Kama ungekuwa na msimamo ungemuintroduce kwa watu wenyu
Msimamo wangu ni mmoja.
Hebu tuangalie simu.
na uwaambie umeachana na mke wako.
Msimamo wangu ni mmoja. Yule tuliachana na tumeachana kabisa. Na huyu sasa ndiye ako na ni yeye peke yake tu.
Babe, tunaweza angalia simu, tunaweza angalia simu.
Hauna mwingine?
Hata sionangi mwingine, hata nikienda tu hivi naona Maya wangu, Maya wangu tu.
Ah, naona tuangalie simu.
Anthony,
So Maya wako ndio yeye the only one.
Kwa moyo wangu ni Maya, moyo wangu Maya, Maya, Maya.
Okay. Tukiangalia hapa tutapata anything?
Hapo si labda ukute nimemtumia pesa
Utapata.
Eh.
Maya wangu,
Aha.
I know huwezi nidanganya.
si ndio?
Sasa nataka tukuje hapa pamoja. I'm going to go through your call logs. Nione unaongea na kina nani huku. Simu yako hata haina patterns na mapassword, so it's free.
Hiyo naiachanga tu hivyo, hakuna kitu naficha.
Utapata leo, wewe ni mzuri.
Okay. Sasa nataka tutulie tu hapo.
Hawezi nidanganya.
Unamwamini?
Yeah.
Yeah.
Okay.
Tunaaminiana sana, ndio babe.
I know huwezi nidanganya.
Tuliishi kubishana na wewe juu ya wanawake.
Mliishi kubishana na juu ya wanawake. Hiyo ndo ilifanya ndoa yenu ianguke.
Wangapi?
Ndio. Hata huyu anaitana babe huyu tutawaona.
Uh-huh. Okay.
Mm.
Sasa hapa hivi naona kuna mtu ambaye anaitwa Waiganjo.
Acha tuone.
Huyo ni nani?
Huyo ni brother ya cousin yangu.
Brother ya kazini yako.
Yeah.
So ni kazini yako.
Yeye mkubwa. Yeah, yeah.
Oh, si useme tu ni kazini yako. Kuko na Kim. Kim ni nani?
Kimu alikuwa akitaka nimtafutie kibarua, bado sijapata. Huyo tunaongeanga naye sana.
Okay.
Yeah.
Na Joy.
Joy ni mwalimu wa kina watoto wangu, alikuanga headmistress akabadilishwa akatransferiwa.
Eh. Na Lilian.
Lilian, huyo ni tunafanyanga kakasi na yeye.
Okay.
Yeah.
Hao ndo naona mnaongea sana.
Unajua huyo ni Lilian yule nakwambianga yule kwa ofisi ya.
Oh, nimekumbuka.
Sawa, nataka niende kwa messages zako. Nione unaongea na kina nani huku. M-Pesa, Airtel, Safaricom, KPLC, tried calling, tried calling, Absa Bank.
Mimi mtu wa mabill.
Wewe ni mtu wa mabill. Hapa vitu ni messages za Safaricom
Na madili.
Masai chick.
na mabank. Okay.
Deals za hapa na pale.
Sawa, hapo hakuna chochote. Acha tuingie kwa WhatsApp yako tuone kama unaongea na watu.
Hiyo labda Maya tu.
Oh, Maya ndo mnaongea tu huko.
Maya nikiwa kwa job, Maya wangu.
Okay.
Umekunywa chai.
Na kwani mwalimu wa watoto alibadilisha jina?
Mwalimu wa watoto?
Kwani alibadilisha jina? Eh.
Hakuwa anaitwa Joy?
Nimesikia leo.
Eh.
Huyo ni yule alibadilishwa, we umepata huyu mwingine, sijui anaitwa nani.
Ama watoto walibadilisha shule na sijui.
Hajuangi kitu huyu, achana na yeye.
Aya, sasa nataka tutulie, niko kwa WhatsApp yako na naona uko na ma messages huku, zingine unaziblue tick tu.
Hatakangi kusumbuliwa.
Ukiona ni asumbua tu na
Ah. Aya, nataka ni type something. Let me type love.
itatoa Maya peke yake hiyo.
Itatoa Maya peke yake.
My love is Maya.
Maya hata sijamuona kwa umesemaje Maya juu mimi sijamuona kwa hiyo contact kwa call logs.
Babe.
Utamu ako hapo, wewe ndiye nimesave the golden word.
I know, yeah.
Yeah.
Unaitwa Maya nani?
I'm Maya Kate.
Maya Kate.
Yeah.
Okay. Nataka nione nikitype hapa love kama utatokea anywhere.
Golden heart.
Okay, nikitype love naona kuko na lovely kuko na mtoto wako, your daughter inatokea hapo.
Kuna mimi.
Haya.
Unaweza type darling.
Kuko na groups, ngoja kwanza. Kuko na mtu ambaye anaitwa Lilian inakuja.
Huyo ni wa kasini, huyo hata hana nini.
Huyo namjua.
Hiyo
Kwa nini anasema thanks my love?
unajua mkishinda na mtu sasa lazima akwambie nimeshukuru.
Ati amesema aje?
Thanks my love.
Ati si kuitana ameitiana, amesemaje?
Babe, mbona nakuita hivyo?
Amesema thanks my love.
Kwani ulimfanyia nini ndo akakwambia thanks?
Labda alitumia simu yangu. Ni nani ametuma hiyo?
Ni yeye amekutext akasema thanks my love.
Mbona akwambie thanks my love babe?
Si hivyo, labda awe alikuwa anatumia mtu mwingine.
Mbona?
Juu wanakuanga wamependana na mtu mwingine huko.
Ah, no, kuna ingine hapo, kuna zingine hapo chini.
Pana mtu wanakuanga wanapendana na yeye huko, awe alitukua akakuwa confused akatuma kwa yangu.
Sasa I'm going to read some of the conversations because nikiingia kwa conversations zenyu wewe na huyu mtu ambaye anaitwa Lilian, naona ni msichana mweupe vile.
Tuzisikie.
Ni kweli ni msichana.
Alafu kuna conversations mingi unaziona huku. Sasa yeye anakutext anakuambia, I'm going to read at random. Anakutext hapa anasema ati hi babe.
Ni nani alikuwa alikuwa nafikiria hii simu aka confuse namba yangu na ya huyo mwingine inakosana na namba moja.
Sasa ngoja nisome what you have told her. Akikwambia hi babe, unasema hi hun.
Hai.
Huyo si mimi, huyo si mimi.
Anakutext anakuambia you promised, si wewe?
We, huyo si mimi, huyo si mimi.
Anakuambia you promised me pocket money.
Ah, ah, maybe hauoni vizuri. Ebu
Pocket money.
Msichana ana text mzee anasema you promised me pocket money. Mzee anajibu anasema sasa hata semester ni kuisha inaisha, lakini wacha nitume 5K hiyo itakusaidia.
babe,
Nimejua huyo ni Lilian yule kasini yangu, ni mimi namsomeshanga.
Nilikwambia babe, nikajua Anthony.
Ni mimi namsomeshanga, na sasa vile ananipenda kama anko, ananiambianga I love you anko.
Anto, mbona unifanyie hivyo?
Si hivyo, my love, you are the only love.
Mbona unifanyie hivyo?
Siwezi fanya hivyo, you are my love.
No wonder unipelekangi home. So uko na wengine unachezea huko nje, si ndio?
Huyo nimejua ni Lilian yule, ni mimi namsomeshanga na nampeanga
Mbona nakwambia thanks my love na una hey, unampea pocket money.
Ndio maana nimekwambia huwezi pelekwa nyumbani.
si ni my niece, ni my niece.
Mbona wewe na wewe usiniongeleshe, unasikia?
Pelekwa nyumbani.
Usija wewe.
Yeye ni my niece.
Ebu ngoja.
Sasa ananipenda.
Like babe, mbona unifanyie hivyo?
Okay.
Mbona?
Imagine siwezi kukufanyia hivyo.
Ah ah. Ah ah.
Let me continue reading these messages. Anakutext hapa anakuambia thank you babe, alafu
Acha nione.
Hebu hii simu
weekend ngoja kidogo.
Hey.
hiyo,
Alafu weekend bado unani pick up twende ile place ulisema.
Acha kaa hapo, acha tusikie.
Ukamtext ukamwambia yes, I will alert you on Sato asubuhi, get ready for me. Akakutext akakwambia I will make your weekend awesome, najua vile unapenda my body.
Hey.
Ukamtext ukamwambia yes yes hun,
Babe.
Hebu sikiza.
I will see you then. Akakutext akakwambia thanks love, nimepata.
Habari ndio hiyo. Habari ndio hiyo.
Haya, wacha niseme,
Anthony, mbona uko hivyo? Mbona umekuwa ukinidanganya
sija kudanganya
Nasema
for 2
babe.
wewe ndio ulitupwa.
good years? Aje sasa?
Sikiza, huyu nimekwambia ni my niece.
No wonder hauko unanipeleka home. Mbona?
Nitakupeleka home, lazima nitakupeleka babe.
Ah ah, no no, niachilie.
Wewe ushatupwa na ukubali, ushatupwa.
Hapana, nakwambia nitakupeleka home.
Umetupwa.
Nani amekuongelesha?
Umetupwa.
Kuna mtu amekuongelesha?
Lilian.
Ni nani amekuongelesha?
Lilian. Lilian.
Hebu nione hii message.
Usijaribu kuniongeleshea mimi.
Ngoja mzee. Lilian na kina Joy.
Huyo umesikia hiyo mambo yote
Hiyo boma ni yangu.
Umekuwa ukinicheat, si ndio?
amesema? Alisema tulikuwa tumesema ikifika weekend nitaenda
Unampea hadi pocket money, si ndio?
si ni kwa shule, ni mtoto wa shule. Sasa tuende tununue vitabu.
Mtoto wa shule anakwambia thanks my love. Unanibeba aje? Kwani mimi sina akili?
Si hivyo, ananipenda, ni mtoto ni mtoto wa dada yangu.
Wewe unanibebanga aje?
Sasa akiniita
Kwa familia yetu hatuna.
Sasa mzee, kwa nini unadanganya hapa na tunaona ni messages za mapenzi?
Hey.
Na dada zako hakuna mtu ako na msichana.
Eh?
Lakini hata Mungu alisema tuishi kwa upendo.
Eh.
Sasa kwa jamii yetu tunaishingi kwa upendo
Ah.
Na sasa ngoja niulize because your ex hapa amesema huyu Joy hata si mwalimu.
tu.
If I type here that Joy, nataka uniambie hapo unaona nini hii? Hiyo ni nini unaona? What are you seeing there?
Kwani hii
Hmm?
simu hii
Emoji kiss.
Yes, ile ya mwa mwa mwa. Na ni mzee anatumia huyo Joy.
Emoji kiss.
ni kumwambia, nilikuwa naambia huyu Joy vile alisomesha watoto wangu, nasikianga tu alinifurahisha.
So huyu Joy ni nani tena? Aya, tusome hapa Maya anaambia Joy nini?
Something.
I'm missing something. Alafu anamtumia malove emojis mingi na kisses.
Which is? Hiyo ni nini Anthony?
Nadhani ni venye school fees ana miss tu arudi shule hiyo, nilipange school fees akiwa huko.
Hiyo ni nini? Ah! Usinibebe kama mtoto, sawa?
We si mtoto babe, we si mtoto haki.
Usinibebe kama mtoto.
So huyu Joy ni nani tena ambaye mnatextiana hivi? Uko na watu wangapi?
Unajua hii dunia Kuna watu wengi wananipenda, lakini yule mimi napenda ni Maya peke yake, au wengine wachana nao. Hata hizo si mimi najibu hizo messages.
Aya, nataka kwa sababu hapa hivi naona kuko na media.
Ati si wewe unajibu. Ni nani anajibu?
Ni kompyuta.
Ni nani anajibu?
Unajua kuna hii ingine wanasema kuna AI.
Hapa kuna robot, si ndio?
Sasa AI inajibingi.
Ama mimi nakuanga na robot?
Sasa ebu futa hiyo kwanza, ebu futa hiyo.
Anthony, unanibeba aje? Na kwani
Ngoja. Hizi ni picha ambazo huyo msichana ametumia mzee. Okay? Nude pictures.
Hizi picha hata alikuwa ananionyesha akaniambia
Nude pictures.
Ni nini sina?
Anaitwa Mungu, anaitwa Mungu, kiboko ya Mungu.
Ni nini sina? Ni nini sijakupea?
Ni pole tu, lakini hata si nini ama nini, si ni picha tu, na we si picha.
Ushawahi niomba kitu nikakunyima? Anthony, ni nini nimekunyima?
Haujawahi hata hakuna, siwezi kukucheza.
Mbona unanicheza? Kwa hawa mademu wote.
Si unaona hizi ni picha tu, picha achana nazo na wewe.
And madem plus ex wako. Mbona unifanyie hivi?
Ex, unaona ex kwanza nimeambia, hebu ondoa mambo ya ex. Ex ni kusema hayuko, hata msimtaje pale.
I thank God nilikuja hapa. Sasa hata nimejua kuna wengine huku.
Lakini hao wengine wachana, si unaona ni picha tu hizo.
Ama tuwacall.
Si nilifikiria we ni malkia kwa maisha yangu,
Unataka ni wacall? We usiniongeleshe, si we naongea na
Usiwacall
nilifikiria we ni malaika.
wewe. Siongei na wewe tafadhali.
Babe, kutembea uchi ndio babe.
hakuna haja ya kuwacall sahii, wako busy sahii, najua wako busy.
Aya, because huyu mzee anakudanganya hapa.
Wako busy Hey.
Conversations zako na this girl called Joy, they are very very explicit.
Na mimi kwani niko wapi hapa?
Unamtext unamwambia, mimi hata sijakuona hapa.
Na mbona hujisomei
Mimi niko wapi hapa?
Umesave aje?
Na venye nimekutumia picture mingi zangu, a lot of text. Ziko wapi?
Zako naziwekanga kwa moyo, naziwekanga kwa moyo zako, siwezi taka hata mtu asione hapa.
Ah no, ziko wapi hapa? So I'm nothing. Mimi nilikuanga
kwa moyo?
You are everything, you are everything in my heart, everything, everything my darling.
nothing to you.
Aki,
Ah, usiniguze. Usijaribu kuniguza. Usijaribu.
wachana na hizi messages. Sasa hizi messages,
Who am I to you? Kwani mimi nilikuanga nini?
wewe you are my best half.
Shika simu yako mzee.
Like imagine hizi messages sijui
Hey.
Siku za mwizi ni 40.
So huyu ndo bado unataka kukua na yeye?
like,
Unajua mimi hata siamini. Sahi hata siamini anything.
unajua upendo hufunika dhambi nyingi. Aki babe, nisamehe kama nimekosea.
Upendo gani?
I love you, I love you, I love you.
Love my foot. Usijaribu kuniambia hivyo.
I love you the whole.
Usijaribu.
Wacha tu.
Ah, mi simtaki hata. Ah, no.
Unaweza sema hivyo? Ulikuwa unaniita useme unipendi?
Ah, no, usijaribu. Usijaribu.
Mlikuwa mmepanga hivyo?
Enda uchukue ile kinyangarika unataka.
Mlikuwa mimi ni wewe
Nao, ah, usijaribu kunishika.
Mimi ni mama ya watoto
nataka.
Enda
wake na nitazidi kuwa mama ya watoto wake.
Please Maya.
Okay.
Kinyangarika ni wewe na vinyangarika wenzako umewasikia
Usijaribu kuniongelea. Ah, usijaribu.
Maya
hapo kwa simu.
Don't.
please. Please Maya.
Hata wewe umetajwa wapi kwa simu?
Maya please.
Na wewe hapa unaonekana saa hizi, mbona huonekani kwa simu?
Maya, wachana na mambo ya simu.
Hebu kidogo. So wewe, according to wewe, hizi hazikushtui kwa sababu mlikosana juu ya similar things.
Hazinishtui. Hata ndio maana unasikia huyu akinikosea heshima, hajui mali amepangwa. Ndio huyo sasa.
We Maya.
Okay.
I never knew.
Maya ni wewe tu napenda.
Sikuwa najua hii.
Maya.
Aki sikuwa
Hata
Si unaona
najua.
nimekupigia simu ukasumbuliwa, picha zako ndio zimejaa kwa simu.
hata simu yangu haina nini? Haina password. Naiachanga tu hivyo ili ukitaka tu, lakini hizo message ai.
You are just a walking portrait in disguise.
Mimi hata sijui.
Haya.
So mzee, wewe umeamua hautaki kusettle lakini bado unadanganya watoto wa wenyewe because it could have been as easy as you telling this lady you don't want a serious relationship with her. Lakini venye unamdanganya si mzuri kwa sababu pia watu ni tofauti.
For 2 good years.
Huyu anataka kusettle, wengine labda hawataki kusettle, and if you don't want to settle, find someone like you.
Hizo zingine zote hapo umesema vizuri.
Yes.
Hao wengine hawataki kusettle na huyu wako tayari kusettle.
So wewe enda ukuwa nao.
Nataka kusettle, nataka tusettle, wachana nao.
Oh, ndio maana unaenda around ukilala na wao, si ndio?
Ikiwa ulishindwa na boma ya kwanza, hawa wengine ndio
Hata
Ndio maana unaenda around.
utasettle. Alishindwa na boma ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne ndio utaweza.
So huyu si mtu wa kusettle at all.
Huyu si mtu wa kusettle.
Mimi nitasettle
Na ni nini
Haya,
na wewe Maya, hakuna kitu umekosa.
nilikosa? Ni nini nimekosa? Ndio uamue kucheat sijui Lilian sijui what.
Hakuna kucheat hapo, hata si kucheat, si kucheat hapo.
Ah, wewe.
Na sija cheat.
Wewe usinibebe hivyo venye unafikiria.
Haya, wacha tuseme tutafuta hizi
Sasa mzee,
Toa hii simu hapa.
messages zote, tutazifuta zote.
you see mzee, you are over 50 years. You should be the one guiding people. Mimi Kenya naweza nikakwambia Maya, you are still a very young girl. You have a whole future in front of you.
Find yourself without him
I'm very disappointed
Ah, no.
na ujipate before hata usettle na mtu
in you.
Msichana wa baba rika ya baba yako.
yoyote. That's been it from me, Angels, and as always, giving up should never be an option. Bye.